Mazoezi yamemalizika hapa katika uwanja wa Mo Simba Arena. Kocha Selemani Matola Veron yeye ndo alikuwa akiongoza haya mazoezi, lakini pia na watu wote wa technical bench. Lakini leo mazoezi yalionekana kuwa mazuri na morali ya hali ya juu kabisa. Hebu tuzungumze naye atuambie kwa nini mazoezi yalikuwa matamu na yalikuwa ya hali ya juu. Sele, mambo vipi?
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.
Mimi kwa mtazamo wangu mazoezi yalikuwa mazuri, matamu, wachezaji wana morali, hali ni kubwa, tempa ni kubwa. Siri kubwa ni nini leo hii?
Mimi nafikiri kwanza, cha kwanza ni niwaambie kwamba wachezaji waliumia sana baada ya game ya mwisho. Kikweli matokeo yaliwaumiza na tumeweza kufanya nao vikao sana. Hawakufurahishwa na kitu ambacho kilitokea juzi, na kwa kweli kama mmeona kwenye mitandao amekuwa akiahidi kuweza kurudisha furaha na heshima kwenye Simba. Kwa hiyo kiukweli nimeangalia mazoezi ya leo mwenyewe, nimefurahi sana, nimefurahi kwa mara ya kwanza napata mazoezi ya timu nzima kwa pamoja. Wamefanya mazoezi mazuri kabisa ambayo yakiwa na morali na spidi ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo nafikiri kwa mwenendo huu na imani naona kuna picha nzuri katika game zetu zijazo.
Tuna siku kadhaa hapa kabla ya kucheza mchezo unaofuata wa CAF Champions League. Kwa hiki ambacho umekiona na maandalizi kwenye siku ambazo zimebakia, tuna sababu au unaona tunaweza tukaenda kufanya vizuri ugenini?
Anasema tunayo sababu na tunaweza kufanya vizuri kabisa, chochote kinawezekana. Kiukweli naweza kusema kwamba wana Simba natakiwa sife moyo. Bado tuna nafasi, tuna nafasi kweli. Tumepoteza mechi, tumedraw mechi yetu ya nyumbani, lakini ukiangalia timu kama Wydad naye kapoteza. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu kwenye nani. Kwa hiyo mimi nafikiri finali yetu ni game tunaenda kucheza, lazima tupate matokeo ili tuweze kuhakikisha nafasi ya kwenda kuingia katika robo finali.
Selemani Matola ni aina ya mwalimu ambaye anapenda mpira utembee muda wote, watu wa enjoy. Lakini hivi juzi tumetoka kumtangaza kocha mpya, naye ni mwalimu wa falsafa za namna hiyo hiyo. Siku kadhaa tutakuwa naye hapa katika uwanja wa mazoezi. Nafikiri kuna mambo ya tekniko pengine mnaweza mkazungumza. Hebu mzungumzie pia mwalimu mpya na kabla ya kuja kuanza session ya kwanza ya mazoezi na kuendelea huko mbele.
Kiukweli kwanza niwapongeze viongozi. Kiukweli wameweza kumpata mwalimu ambaye sisi ndio tulikuwa tunamhitaji. Ukimwangalia ni mwalimu mkubwa, profile lake liko vizuri kabisa, ni mwalimu ambaye anajiweza na ni mwalimu ambaye anaendana na falsafa ya Simba. Kwa hiyo nafikiri kwetu sisi itakuwa ni rahisi hata kuadapt kwetu, kwake itakuwa ni easy kwa sababu anakuja katika timu ambayo inakwenda na falsafa ambayo anakuja nayo yeye. Kwa hiyo mimi nafikiri ujio wake utatusaidia kutusogeza mbele na utaendeleza kuimarisha falsafa yetu ya Simba na tufike pale tunapohitajika.
Una vitu vitamu Selemani Matola, kocha ana vitu vitamu. Hebu tuambie ile kombinenga litakuwaje kati ya nyinyi wawili?
Anafikiri tuombe Mungu, tuombe Mungu mwalimu afike tuweze kufanya vitu na tuweze kuwafurahisha wana Simba.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Okay, sana. Huyu ni kocha wetu Selemani Matola Veron, yeye akizungumza kwenye ambacho kimefanyika leo katika uwanja huu wa mazoezi, lakini pia amemzungumzia mwalimu mpya, lakini pia amezungumza hali na morali ya kikosi chetu pamoja na wachezaji kuelekea kwenye mchezo unaofuata. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa Mo Simba Arena. Asante.